Mbalimbali kutokea hapa Afrika Mashariki, lakini pia ukiambia utaje miongoni mwa album chache ambazo zilipata mapokezi makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na kufanya poa ile kinomanoma maeneo mbalimbali ya hapa Afrika Mashariki hata nje ya mipaka ya East Africa, huwezi acha kuitaja the new album ya AlikibaUtu onlyoneking yenye tracklist 16. Unafahamu ya kwamba mwaka jana ziliachiwa album za baadhi artists kutokea pale kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, amini WCB, iliachiwa the new album ya Mbosso Khan maarufu kama Definition of Love, lakini pia ikatoka album ya Rayvanny of Ivan Boy inayofahamika kama The Sound from Africa, lakini pia ikaachiwa the new album ya Konde Boy Mnyama na mzungumzia Harmonize maarufu kama High School Album. Na hii album kiukweli zimefanya makubwa sana kwenye platform mbalimbali, lakini pia ukiambia utaje miongoni mwa album ambayo iliachiwa tu na kuanza kufanya makubwa kwenye platform mbalimbali mara tu baada ya kuachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021, ilikuwa album ya AlikibaUtu onlyoneking yenye tracklist 16. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha unagusa alama kengele itakayojitokeza, na ukifanya hivyo utakometisha ile kinoma noma. Na majina yangu naitwa Chris Official underscore TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean pale Facebook, Instagram, also Twitter. Na kama nilivyokuambia before ya kwamba miongoni mwa album ambazo mwaka jana zilifanya makubwa ile kinoma noma kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na kufanya makubwa Afrika Mashariki, na baadhi ya ngoma zimefanya poa ile kinoma noma maeneo kadha kadha ya hapa barani Afrika, ni pamoja na hii album ya AlikibaUtu onlyoneking. Naizungumzia album ambayo iliachiwa miezi mitatu iliyopita ikiwa tayari imeshavuna streams zaidi ya milioni 27.6 katika platform ya Boomplay nchini Tanzania, lakini pia pale Audiomack ikiwa nafanya poa ile kinoma noma, pale Spotify ikifanya poa ile kinoma noma, huku kienda katika zile top album katika mtandao wa Apple Music hapa nchini Tanzania, albamu hiyo ikiwa bado inasimama namba 1. Lakini pia tukienda pale katika top album katika mtandao wa Boomplay hapa Afrika Mashariki, hii album ya AlikibaUtu onlyoneking still bado ipo namba 1. Tukienda katika zile top 100 song katika mtandao wa Boomplay hapa Afrika Mashariki, ngoma ya AlikibaUtu still bado ipo namba 2 katika listi ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma katika platform ya Boomplay. Lakini pia good news ni kwamba wale mashabiki wote wa mtu mzima AliKiba, ni kwamba ngoma ya AliKiba track namba 14 kutokea kwenye album ya Only One King, ngoma ya Utu still bado inafanya poa ile kinoma noma, ikizidi kuvuna namba kubwa katika platform ya Boomplay, huku pale Spotify ikiwa imeshavuna streams zaidi ya milioni 1.3, lakini pia ikizidi kufanya poa kinoma noma kwenye platform zinginezo za kuuzia mziki kama pale YouTube ikiwa ni audio imeshavuna namba ya views zaidi ya milioni 2.1 ndani ya miezi mitatu. Lakini pia pale Boomplay au katika platform ya Boomplay nchini Tanzania, ngoma hii imeshafikisha streams zaidi ya milioni 5.3 mpaka muda huu ambapo mi binafsi na kusogezea habari hii kutokea hapa Bongo Media 1, ni kwamba kupitia platform ya Boomplay wiki iliyopita walitusanua ya kwamba ngoma hiyo imeshavuna streams milioni 5, lakini this time ninavyokuambia imeshafikisha streams zaidi ya milioni 5.3 katika mtandao wa Boomplay, ikiwa ni ngoma namba 2 katika list ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma kwenye platform ya Boomplay kwa hapa nchini Tanzania, huku ngoma namba 1 kwa wiki iliyopita ilikuwa ni ngoma ya Amo ya msanii Malio featuring I think Navio na I think Jovio ya msanii Jovio kutokea pale nchini Kenya. Sasa unaweza kuona sio ambavyo ngoma hii still bado inafanya pwele kinoma noma tangu ilipoachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021. So ni ngoma ambayo imesumbua ile kinoma noma katika platform ya Boomplay kwa miezi mitatu mfululizo, lakini pia ni ngoma ambayo imevuna namba kubwa ukilinganisha na ngoma zote 16 ambazo zinapatikana katika hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba. So track namba 14 ndio imekuwa ngoma kubwa ambayo imeibeba hii album ya Only One King yenye track list 16. So kwa wale mafansi wote wa Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, hata barani Afrika, ni kwamba ngoma ya Utu, ngoma pendwa sana kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia ngoma pendwa kwa Afrika Mashariki kwa ujumla, tayari imeshavuna namba ambazo ni zaidi ya streams milioni 5.3 katika platform ya Boomplay kwa hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukienda top album katika mtandao wa Boomplay, album ya Alikiba still bado ipo namba 1. Tukienda katika mtandao wa Apple Music, albamu ya Alikiba Only One King still bado ipo namba 1. So unaweza kuona ambavyo albamu hii kiukweli imekuwa na mapokezi makubwa sana kwa wadau mbalimbali, lakini pia kwa mashabiki na watu walikuwa na kiu ya muda mrefu kumtaka Alikiba release ngoma zake back to back, na mwaka jana akaamua kutupa hii album ya Only One King. Lakini pia ikumbukwe Alikiba aliweka wazi kwa mwaka huu anafikiria kurelease album nyingine mpya ambayo itakuwa special kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport since way back, na hii inakuja tu mara tu baada ya mapokezi makubwa kutoka kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba ambayo ilifanyia uzinduzi pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam ikiwa ni usiku wa Oktoba 6, 2021. Unatazamo gani kuhusu mapokezi makubwa ya album ya Alikiba Only One King, lakini pia mapokezi ya hii ngoma track namba 14 kutokea kwenye hii album ya Only One King? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa Chris Official _TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1. Ebana, bye bye, see you next time.